Tunampata kidogo, tuwachane na hayo ya shule, tuangazie masuala mengine. Rais William Ruto hii leo ameanza rasmi shughuli za siku mbili nchini Israel za kutia sahihi kwenye mkataba wa makubaliano ya uzalishaji chakula baina ya nchi hizi mbili, mwaliko uliopewa ama aliopewa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kenya sasa inaangazia kuweka mikakati ya kuongeza uzalishaji wa chakula kwenye sekta ya kilimo biashara humu nchini kwa kuwavutia wawekezaji kutoka nchi hiyo ili kuimarisha kilimo. Waziri wa Kilimo na Mifugo Mithika Linturi amesisitiza kuliongoza taifa katika uzalishaji wa vyakula kwa kutumia mbinu za kisasa za ukulima. Mikutano hii itazingatia maslahi ya pande zote mbili kwenye sekta ya kilimo, uvumbuzi, uzalishaji na ushirikiano wa ulinzi wa chakula.
Come back while they are out in the above their heads when they are eating.
There is something that I think when we get back to our country, we will be able to share with our farmers, we will be able to continue keeping in touch with the owners of this particular farm, so that whatever we want to do, how to change the genetics of our animals for maximum productivity is something that this team is willing to really give us support in. And I am very proud and very happy to have visited this particular farm because it has given me a complete and different way of thinking.